Ambao wanaenda kuongea nao kule wamesoma yale ambayo yamekuwa yakiandikwa kila pahali na kila siku, kwamba utafiti uliofanywa kuonesha marais wale wezi zaidi duniani, ule alikuwa number 1 alikuwa rais wa kule Syria, Hafez Assad, lakini wananchi wakakasirika, wakasema namna gani rais yawe ndio sisi rais wetu akuwe ndiye mfisadi number 1, wakafukuza. Namba 2 kwa hiyo orodha alikuwa William Kipchirchir Arap Ruto. Sasa nyinyi wa Kenya, wale wa Syria walisema hawezi kuwa namba 1 ya wizi. Sasa wakafukuza. Sasa sisi ndio tunashikilia hiyo rekodi namba 1. Alafu wanaambia wazungu ati msisome ile wa vijana wanaandika, wachana na magazeti ya Kenya, muniamini mimi. Wanaangalia, wakaangalia huyu ni nani huyu? Ni ule ule number 1. Wakamwangalia, wakaangalia hiyo kasura, wakasema tawe wasi. Tawe wasi. Ati tukuamini wewe? Ndio sababu jamaa amerudi mkono mtupu. Na akirudi kule akasikia sisi ambao ndo United Alternative Government tuko katika ziara yetu ya sehemu ya magharibi kutembelea ndugu zetu, cousins zetu. Na kama mimi kurudi nikuja nitembee pahali nilianzia kazi ya serikali hapa Bungoma. Kasongo anatoka ng'ambo kule akasikia ati wako upande gani, akakimbia akasema tuma mabasi mashule zote watu 50 50 kutoka kwa kila ward wakapelekwa pale Masinde Muliro University jana. Wanapewa pesa ati wakuja wauze mambo ya Kasongo. Hapa mimi Chwele mimi hao mnawakubali? Si hao ni wasaliti wa jamii? Hao tunasema tawe wasi. Tunakataa kabisa. Ndo mimi nimejiunga na ndugu zangu hawa. Nikasema kwa sababu kile Kasongo ametuletea ni ugonjwa inaitwa Ebola. Ndio ameleta kutoka kule. Anakuja anaambia Waamerika kujeni mjenge. Ati mmesema hamtaki raia wenu wakishikwa na ugonjwa wa Ebola wakuje kwenu Amerika. Rais Trump akasema hakuna hata mmoja atakanyaga hapa, hata kama ni Muamerika. Mimi nilete. Ati Ruto anasema mimi hao nasema huwezi kubali ndani wako. Mimi niko na pahali naweza kuweka. Ndiye huyo akaleta hapa Laikipia na nyuki. Sasa hiyo uamuzi ulifanywa na nani? The National Security Council of this country has not sat to come to recommend any such decision. Na tuwasahau tunajua ile ukora Ruto anakuwa nao ni kamwizi sana. Ndio sababu unaona kama ameorodheshwa kuwa mwizi number 1. Tunajua nia yake ni aone kama Wakenya vile amesikia sasa. Atiasikia hapa mmefunga, kule kwingine kumefungwa, anataka kuangalia kama itawezekana yeye atafunga nchi. Kwa sababu atafunga nchi ndio aone kama mnaweza kumchukua. Mnaweza kumpatia tamu ya pili. Nani hapa Chwele anaweza kuamuka kwa akili zake timamu ati aseme anaenda kupigia Kasongo kura tena? Inawezekana? Hapo tumesema tawe. Tumesema tawe. Mimi nataka kushukuru, lakini kabla sijamaliza wacheni, kwa sababu nimeona kila tukienda naona ndugu zangu wana introduce ma officials wa vyama vyao. Wamesahau mimi pia niko na officials wangu. Hata wanasema wakisema huyu akipatiwa nitamuunga mkono. Wanasahau JB Muturi yuko wapi? Sasa nataka kuwauliza hawa ndugu zangu. Ama namna gani? Tumekubaliana yeyote yule ambaye tutasema ndiye huyu, akiwa ni komando huyu huyu, sisi zote tusimame na yeye. Ikiwa ni huyu ndugu yangu huyu Eugene Ludovic Wamalwa.
Zote tuamke wapi? Ikiwa ni huyu Riggy G, zote tuingie pale. Ikiwa ni huyu Fred Matiang'i, zote tuwafanye nini? Ikiwa ni huyu Kalonzo Musyoka, zote tuingie wapi? Lakini mbona wanasikia ndugu zangu hawasemi na ikiwa ni JB? Sasa mtatupa mimi?
Hapana.
Eh? Unajua ni vizuri kukumbushana. Unajua hii ndio uzuri ya demokrasia.
Asante.
Ama namna gani? Sasa mimi nataka kuonesha viongozi wa chama cha DP Pembani wa National Executive Council, Mr. ako hapa, anafuatwa tumeshinda.